Mtazamaji, mambo vipi? Karibu tuzungumze michezo. Mimi ni mtani Joktan, fans reporter wanipata hivyo. Hii ni Beca Onlinetv, unapata hivyo pia katika mitandao ya kijamii. Baada ya Simba Queens kuweza kukabidhiwa kombe lao siku ya leo, shamra shamra zimekuwa nyingi, na hapa nimepata nafasi ya kuzungumza na miongoni mwa washabiki wa klabu ya Simba Sports Club, lakini pia shabiki wa Simba Queens, Mwakitalima. Mwakitalima, kwanza hongera.
Mimi namshukuru Mungu. Huu ndio mwanzo. Kina mama wameanza, kina baba tunafuata. Yeah.
Kombe la tano hili Simba Queens wananyanyua.
Ni kwenye ubora walionao Simba. Simba Queen wanaendelea kuwa bora na ni bora zaidi, na msimu huu wamechukua kombe unbeaten. Hawajafungwa mechi. Kwa hiyo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, waendelee kuwa hivyo. Pia ni waombe tu viongozi wa Simba Sports waendelee kumwacha kocha Mgosi aendelee, kwa sababu mimi nakumbuka tulianza na Mgosi muda mrefu sana. Wakongo waliobaki Simba Queen hapo ni wawili tu toka tulivyoanza sisi huko, nadhani wote ndio wana makombe manne mpaka leo. Kuna wachezaji wawili tu, Doto Evaristi na Janeti goalkeeper. Yaani hao ndio waliobaki wakongwe, wengine wote yeah.
Hii inatoa tafsiri gani ama inatuma salamu gani kwa watani zenu ambao licha ya kushiriki ligi kama nyinyi ambavyo mnashiriki lakini hawajambulia kitu chochote?
Hawawezi kuchukua ubingwa Yanga Prince hata siku moja. Kwanza wanasubiri wachezaji waachwe Simba Queen ndio wao wawachukue. Yaani ni kitu ambacho huwezi wewe, huna focus ya kutafuta wachezaji wazuri mpaka unasubiri Simba Queen waachwe wewe. Karibia asilimia 62.03 ya Yanga Princess wametoka Simba. Yeah.
Inatoa tafsiri gani ama inatuma salamu gani kwa upande wa Simba wanaume? Imebakiza michezo mitano lakini gap la alama likiwa pointi 2.
Kaka, tukutane Mbeya. Tukutane Mbeya na mechi na Mbeya City. Baada ya mechi na Mbeya City basi tukutane Arusha, na kabla ya Mbeya City tuna mechi na Pamba Jiji hapa. Kwa hiyo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutashinda. Ila kwa ligi ya wanawake mimi nimefurahi kwa sababu mnyama anaendelea kuwa bora, basi na vilabu vingine viendelee kumuiga mnyama kwa jinsi alivyokuwa bora. Yeah.
Watu wanasema msimu huu mmeshinda kutokana na udhaifu ambao JKT wameuonyesha. Kama wangekuwa imara pengine Simba msingefanikiwa.
Udhaifu gani? Mbona wameshindwa kutufunga JKT mechi zote mbili?
Wanasema wamechoka kutokana na kucheza mashindano mengi.
Sawa, ndio maana unasajili wachezaji wa kutosha. Kwa hiyo mimi hawana sababu zozote za kusema JKT wameshindwa. Simba Queen kawa bingwa, hao JKT hata wangekuwa na ubora vipi, mbona hawajaifunga Simba? Kwa hiyo acha tu kama walivyo.
Nipe wachezaji wako watatu wa Simba Queens ambao wamekuvutia kwa msimu huu.
Elizabeth Wambui, Aquilino Corzin, Aisha Mnunka pamoja na yani niseme tu mimi timu nzima nimefurahi kwao.
Kesho Yanga ana mchezo, unampa salamu?
Bwana wewe, mimi sijui mechi na nani anacheza.
Anacheza na Mashujaa na Julio kashatoa salamu.
Hiyo Yanga na Mashujaa utaniambia. Hiyo mechi hakuna. Jana wamekaa kikao hoteli moja, mechi imeisha isha ile. Ile mechi imeisha isha, wameishaimaliza ile mechi muda mrefu.
Unamaanisha Mwakitalima?
Nakwambiaje kama mimi muongo, mechi ya Yanga, mechi ya Uto pamoja na Mashujaa, ile mechi wameishakaa, wameimaliza. Wasitudanganye wanafiki wote.
Julio ameshasema Yanga wepesi.
Nakwambia huyo Julio mwenyewe mnafiki. Mechi ya Mashujaa Julio ameishakaa kikao, wamemalizana. Huyo Julio mnafiki tu, hana lolote. Utaniambia kesho.
Asante.
Yaani kesho ni sasa umechukua chumvi Dar es Salaam unaipeleka Uvinza.